Asante sana media kwa kukuja huku. Mimi nakwanga jirani wa Josephat Sipati, tena mimi nakwanga nilisoma na Josephat Sipati. Mimi ndio witness ya Josephat Sipati akitoka, akitoroka kwao, akitoroka akienda kabisa asionekane, ndio watu wasijue matokeo yake. Ni dhahiri shairi ya kwamba Josephat Sipati alikuwa ameficha index yake, hakuna hata mtu anajua kwa familia yake index namba yake. Mnamo siku ya kutangaza matokeo, Josephat Sipati alipewa shilingi 25, akaambiwa pole media, aende anunue credit ndiye akuje awaangalie matokeo. Lakini cha kushangaza ni kwamba media, Josephat Sipati alienda Kendanga. Mpaka saa hii sijui Josephat Sipati ako wapi. Ni cha kushangaza sana, anaogopa ache, na alikuwa anajichocha ati atapita mtihani. Alikuwa anasema ati atapata 400 marks. Wakati tu alisema tu wa kwanza ako na 428 marks, Josephat Sipati akaanza kutetemeka. Kidogo nikaona ni kama suruali yake inaloa. Sijui ni kama alikuwa anajiendea haja ndogo ama namna gani. Kidogo mama yake akampea shilingi 25 aende credit ndio tuone amepata marks ngapi. Tulifurahi furahi furi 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 na tukakuwa na hamu na gamu ya kusubiri matokeo ya Josephat Sipati. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi hatujui penye Josephat Sipati yako, na amekasirika sana. Nakumbuka nikiongea na yeye kuhusu matokeo, hata nimnunulie mimi mwenyewe credit alikuwa amekataa, na ndiposa mama yake akasema wacha aende anunue credit, na mpaka sasa hapatikani. Kwa hivyo naomba niombie wahisani na Red Cross na kampuni zote na maduka zote na mahardware zote na kibisiaki zote. Ukiona Josephat Sipati ako karibu na mahoteli zote, mkiona Josephat Sipati anakuja hapo, please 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 please, mupige ripoti kwa kituo cha polisi kilichoko karibu. Asanteni sana. Mimi ni Wambilianga na ninaenda darasa la 3 na ninasoma katika shule ya Matopeni Primary School. Lakini mimi matokeo yangu mimi sitaficha, mimi nitasema ukweli. Asante.